Bwana.
Haya, asante sana. Huyo ni Stamina, naye pia anaelekea kumpa maua yake kaka mkubwa Professor Jay, kumwambia safi sana bana.
Yeah.
Leo tuna marafiki wengi sana Travel.
Noma sana Dula, noma noma. Nataka tu nikwambie kwamba tuko na Soggy Doggy Hunter Chief Rumanyika.
Haya, wakati Soggy Doggy anakuja, Momo pamoja na Traveler pamoja na yule ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Crown TV.
Oh yeah.
Maua yao. Hapa nawaongelea AG Rentals. Hawa wanahusika na swala zima la wewe kupumzika. Wanakusogezea viti vya kila aina, tables, Ottoman beach na sofa. Lakini pia bila kuwasahau upande wa maakuli wapo Denan Deluxe, ambao hawa wanahusika na swala zima la chakula. Na basi ukiwa hapa ujue kabisa Denan Deluxe ndo watahakikisha swala lako la tumbo lako kuwa sawa. Lakini pia ukishafanya hayo yote, endelea kujitupa, na sio kujitupa tu, unajitupa kwenye decor za aina gani? Sasa hapa utawapata Esther Decor, ambao hawa mabwana wanajua kupamba na wanashughulika zaidi kwenye maharusi, lakini pia wanafunga light na mambo kama hayo, bila kuwasahau sound ambayo hii imepatikana kupitia Mafia Boxing Promotion. Ehe, si unajua tena mziki ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Na Mafia Boxing Promotion wapo hapa kwa ajili ya kulifanikisha hilo.
Bana. Safi, nimemuona Feruz bwana amefika naye yuko ndani ya nyumba, lakini pia nimemuona Domo Kaya yuko hapa na yeye pia kwa ajili ya kuhakikisha anashiriki kwenye safari hii ya kumpa maua yake bwana Living Legend Daddy wa Mitulinga Professor Jay. Hii ndio maana halisi ya upendo.
Yupo pia DJ Nico Track kama unavyomwona hapo.
Hey, baba.
Leo tuna marafiki wengi wamekuja kutoa maua ya Bongo Flava.
Noma sana.
Sogi yuko hapa.
Huyu ni tajiri kaka, usimuite hivyo.
Mtu mzito kabisa huyu bwana.
Kaka huyu tajiri kaka ujue.
Tunaona alivyo msafi, katoka mjini.
Yeye na witi.
Katoka mjini huyu bwana.
Yeye na Batas. Matajiri kabisa. Bana, karibu sana kwanza tajiri, heshima yako na namba yangu unayo, nafikiri ni ile ile. Karibu sana, tumefurahi kuwepo na wewe hapa na tunaamini kwenye safari hii kuna mengi ambayo unaweza ukawa kuyazungumza kwa sababu umeanza kitambo sana na Profesa, miaka mingi iliyopita mmefanya vitu vingi sana, na isitoshe pia uko kwenye media industry, kwa hiyo umecheza kwenye music
Da. Ngaiza.
Ngaiza.
Yeah. Good to see you, my brother.
Niambie aule.
Na safi. Safi sana. Mungu ni mwema ise.
Mungu ni mwema sana.
Yeah.
Kila siku, kila wakati.
Kila wakati yeah. Safi sana.
Karibu mzee.
Asante. Wamekupatia kabisa, wamekuweka kwenye kiti cha ufalme. Yani wengine angekuweka kwenye kiti kama hiki nini.
Si ndio?
Lakini hiyo ni crown kabisa iko hapo.
Yeah. Na
Kabisa mzee.
Safi.
anastahili hilo.
Yeah, he deserve.
Machache ya kumweleza Professor Jay, tumemwita leo, tumemleta hapa ama tumemuita hapa kumpa maua yake, maneno mazuri yale ambayo mara nyingi mtu akishadondoka ndo huwa yanasemwa.
Yeah.
Umeelewa? Bwana yule alikuwa mtu bwana yule, zinakuwa nyingi.
Yeah.
Sisi tunampa maua yake akiwa hai na yasikie.
Yeah.
Nini unataka kumwambia Professor?
Labda mimi nitakuwa narudia tu.
Rudia.
Kwa sababu naweza nikasema kati ya wasanii wote nchi hii, Jay anaweza kaa ananijua sana labda kuliko wote, na mimi naweza nikaa namjua Jay sana kuliko wasanii wengine wote, kwa sababu tumekuwa huko chini, yani kabla tujawa sisi.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Ukiona kwenye familia yao wote ni rafiki zangu, ni ndugu zangu. Ukiona marehemu mama yake, mimi nilikuwa naenda nyumbani kwake na anafungua mlango naingia. Same to him.
Kimara hiyo.
Acha Kimara, Ukonga magereza.
Du.
Sijui unanielewa?
Yeah.
hiyo way back
Yeah.
Hiyo kota hiyo mzee.
Kota pale. Nyumba ya kwanza tu hapo kushoto.
Kwenye kanisa la Roma.
Sijui umenielewa? Na ukiona mama yake Black Rhino hadi nyumbani kwake, Jay amewahi kunipeleka. So hii kwangu mimi ni familia. Na hata ukitaka kujua ni hivyo, hata wakati anaumwa amelazwa hospitali, mimi nilikuwa ni watu wachache walioruhusiwa kwenda kumuona, kati ya watu wachache.
kati ya watu wachache.
Na nashukuru alifumbua macho akanicheki akasema, Aule, unajua tunaitana vice versa.
Mimi namuita Ngaiza, ananiita Aule.
Okay.
Akasema Aule,
Yeah.
Glad.
umekuja. Nilisikia faraja sana.
Alright.
So Jay anajua heshima yangu kwake hajawahi kushuka.
Yeah.
Kitu ambacho wengine hawakijui, imewahi kuzungumzwa beef mimi na Afande Sele, si ndio?
Yeah, ndio.
Hivi mnajua ile beef ilikuwa ni kwa sababu gani? Mfalme Rhymes.
Hatujui, ndio tuambie.
Tuambie.
Mfalme Rhymes ambayo mimi siku zote huwa naamini ule usiku Professor Jay ndiye alitakiwa awe bingwa kwa sababu alikuwa na hits kibao.
Yeah. Okay.
Jay hajawahi kutoa ngoma ile ambayo ilikuwa inayumba.
Sasa mbona kuna jina linajitokeza la Solo Thing, ni kama mwathirika mkubwa sana wa ile collab.
Hapana, yani Solo naye alikuwa anawakilisha ujumbe ule ule ambao nilikuwa nawakilisha mimi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuambia watu jamani, nimeambiwa Sele kapangwa. Tena nilimwambia Solo. Akanibishia, baadaye yakatokea. So mimi ambacho nilikuwa nakiona kwa ule usiku, Jay ameshirikishwa kwenye mtazamo ya Afande Sele
Yeah.
Ndio.
Yeah.
na ameikanya kweli kweli mule ndani,
Kabisa.
Hatari, kapiga chorus kali, verse kali.
au sio? Alafu yeye mwenyewe binafsi alikuwa na madude yake. Sasa huyu mtu anakujaje kushindwa? Yaani mimi ndio nilikuwa niko hapo.
Hiyo mtazamo wenyewe ameshiriki asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa chorus, verse, afu imeenda.
Chorus, verse, noma.
Yaani mule ndani
Sioni sababu za kuhangaika kwenye mitaa kama una kipaji uweje ufe na njaa.
iweje ufe na njaa.
Unakufaje na njaa wewe?
Unanielewa sijui? Jay kwa
Kwa hiyo unahisi alidhurumiwa wakati ule?
kabisa, yani kabisa. Yaani hata ukiniamsha saa 9 usiku nitasema bingwa wangu mimi alikuwa ni Jay. Yaani hata nilikuwa sijizungumzii mimi.
Lakini ile kitu ilileta athari kubwa sana kwenye tasnia, kwa sababu kutoka pale makundi yakawepo, na sidhani kama ule utaratibu uliwahi kurudi tena. Yale mashindano nadhani yalikuwa ni mwanzo na mwisho.
Yalirudi tena next year, lakini tukaitana tena, jamani, haya yanatuangusha. Unajua siku zote ukishinda kwenye mashindano hadhi yako inapanda. Hata ukidhulumiwa ukishindwa hadhi inashuka.
Yeah.
Kwa ni hatari sana kuingia kwenye mashindano ambayo ya kupanga panga.
Sogi, tusikuchoshe.
Ngoja kwanza, usinyamazishe mtoto vipi?
Ndio. Naona muda kidogo sasa
Unapewa
Bwana
hivi.
historia.
Jay ameshiriki kwenye ngoma zangu mbili.
Sawa.
Oe.
Kitu ambacho Jay labda hajawahi kufanya kwa wasanii wengine. Hata labda ameshirikishwa kwa wengine mmoja mmoja. Mi Jay amechapa kwangu kwenye Bado na Kutesa remix, amechapa kwenye Mtikisiko. Jay nilikuwa naweza nikamwamsha muda wowote na akasema bwana ndugu yangu kweli twende tufanye. So haya maua mnaompa yule jamaa ana deserve more and more, yani kuliko hata hiki.
Exactly.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kwa kumaliza uzungumze na kama ni artist wa sasa ama wale vijana ambao wanafuatilia game ya Bongo Flava. Nadhani kuna mengi sana.
Yeah.
Alisema hapa P Mawenge
Mawenge.
Yeah.
kwamba anatamani kujua files za professor zinahifadhiwa wapi, apite nazo kwa sababu kuna maarifa mengi.
Yeah.
Vijana wanaweza wakaokota nini mazuri ya professor, wanaweza wakajifunza kitu gani?
Mi nadhani vijana waache kuwasikiliza Migos, au sio? Warudi nyuma wachukue album za Jay, wakae wasikilize, waache kusikiliza Migos, sijui Kendrick Lamar, sijui nini nini, wala hawana uhalisia wa maisha yetu.
Waje kusikiliza? Oe.
Waje kwa yule mzee wasikilize ngoma zake, wakitoka pale watakuwa kama ni mchanaji atakuwa ni mchanaji mahiri, kama anaimba atakuwa ni mwimbaji mahiri, kwa sababu yule jamaa ni kati ya watu hatari nao wajua mimi, wana ubavu mkubwa sana wa kutunga tena chochote. Je, anaweza kuimba mapenzi, anaweza kuimba siasa, anaweza kuimba maisha ya mtaani ya mtu wa kawaida, kila kitu, tofauti na rapa mwingine ambao huyu unajua yeye anaimba ngoma za kujirusha tu.
Yeah.
Huyu yeye nyimbo zake ni mapenzi tu.
Oh yeah.
Jay is everywhere. So msanii wa sasa hivi kama kweli anataka kushaini kwenye hii game, hata asihangaike kumtafuta kuongea naye, atafute nyimbo za Jay, akae, afanye homework, asikilize uchanaji, uandishi, production na kila kitu.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri mazungumzo sio mengi sana, tumeongea muda mrefu mno.
Yeah.
Nafikiri tu kuna haja ya kuchap.
Achape.
Sogi anachapia baba.
Huyu achape.
Nataka tutajie top 3 yako ya ngoma kali za muda wote za Professor Jay.
Da. Ni kazi.
Naye. Ngoma tatu za muda wote.
Jina langu itakuwemo.
Jina langu.
Yes. Lakini Chemsha Bongo pia imo.
Chemsha Bongo.
Yeah.
Yeah. Nang'atuka.
Nang'atuka, nimeshaikosea jamii.
Yeah.
Tumekubana na umejitahidi sana kaka.
Yaani mimi yule mngeniambia hata 100 kwa sababu kiukweli ana ngoma nyingi sana.
Nang'atuka ni wimbo sahihi kuwepo kwenye hii top 3 kwa sababu ni wimbo unaonesha namna gani ya kuchukua, ya
Uwajibikaji.
Yeah.
kuwajibika, ya kubeba
Yeah.
Yeah.
yale majukumu yako.
Majukumu kwamba hapa mimi nishakosea jamani.
Kwa hiyo mimi nasepa.
Kwenye mbio mzee mmenipa kura zenu niliziomba.
Si ndio?
Nimewazingua sasa jamani, najiweka pembeni.
Nasepa.
Tusikize top 3 ya Soggy inachezwa na KG, ngoma ambazo amezichagua, Bongo Dar es Salaam,
Sogi.
Hapana.
Chemsha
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 Bongo,
Bongo
bongo na jina langu wewe.
Nang'atuka na jina langu.
na Jina Langu.
Yeah.
Jina Langu ndo lilichanganya na Dar es Salaam, pole.
Okay. Kwa hiyo hapo kuna Chemsha Bongo mzee wangu, Nang'atuka na jina langu.
So.
Bana profesa, hizo alizozitaja bwana Soggy Doggy, bwana Haule, huyu bwana Haule Singaiza, umezisikia?
Naam.
Unaona zimekaa kwake au unaona kuna nyingine kaisahau hapo kwenye top 3?
Na kwa kweli mmempa mtihani mgumu sana.
Okay.
Yeah. Mngempa 10 hivi au 20 ndio ingekuwa nafasi nzuri.
Hizo hizo zinatosha.
Yeah.
Yeah, tuna muda mrefu sana. Bwana, ladies and gentlemen, muda huu tunakwenda kusikiliza playlist ya ngoma tatu kali za Soggy Doggy za muda wote kutoka kwa Professor Jay.
Okay.
Hii ni Crown FM, Crown.